Heureuse pour nous, la chefferie de Wamuzimu, de recevoir dans cette salle nos respectueuses mamans réunies au sein de l'Association des femmes journalistes engagées pour la paix, en sigle AFJP ASBL, pour la commémoration de la Journée internationale de la femme rurale célébrée chaque le 14, le 15 octobre.
Sema mazingira kwa wote, mazingira.
Jambo wapendwa watazamaji wa Elila TV, tunashukuru tena kuwa pamoja nanyi kwa siku hii ya leo. Kama kawaida kwetu, wapendwa watazamaji, sisi ni Elila TV ambao tunakuwa na hiyo kazi ya kuwaletea mambo mazuri, kuwaletea yale ambayo mtakuwa mmefahamu kupitia chaîne ya kwetu ambayo inaitwa Elila TV. Sikukuu ya leo inakuwa inaandaliwa ama inaongozwa na muungano wa wapasha habari ya wanawake ndani ya tarafa ya Mwenga. Na leo tumekuja kuzungumzia ni mkutano ambao inakuwa imesema hivi ni sikukuu ya mwanamke wa kijijini. Ndio sikukuu ya mwanamke ulimwenguni wa kijijini. Na hiyo kama sisi wanawake wapasha habari, kwani mimi pia ni umoja wapo, na mtakapofuata kipindi hiki ama video hii mtaliona pia ndani ya mafundisho ile, kwani ndakuwa na teme ambao ama mazungumzo ambayo ndazungumzia kupitia siku hii ya leo. Na mazungumzo ambayo ndakuwa namezungumzia ni namna gani mwanamke wa kijijini anaweza akalinda mazingira na yote ambayo nakuwa naishi ndani ya mazingira. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, mtakuwa mmetazama mengi katika video hii, sitakuwa na mengi kwanza ya kusema kwa sasa. Kwa hiyo basi, kama ni kwa mara yako ya kwanza kutufuatilia, ni vizuri kujiunga kunako chaîne ya kwetu ili kuweza kutupatia fursa ya kuendelea na mambo mengine huko mbeleni. Vile vile pia ni vizuri pia kuaimer ama kulike video hii ili uweze kutupatia pia fursa pia ya kuendelea pia na mambo mengine kule mbele. Na itoshe pia unaweza pia kuisambaza kwenye mtandao mbalimbali ya kijamii ili wengine ambao wanaweza kuwa na bezo ya kufuata hii video wapate pia kuifaidia, usiachie tu kwako wewe mwenyewe. Basi mimi ni Elizabeth Mazambia, mnakuwa mnatazama mbele ya kamera na kamera inakuwa inashikiliwa naye Rashid Johnson.
Debout Congolais, unis par le sang, unis dans le sang pour l'indépendance.
Jambo wa ndugu, jambo wa mama wote. Jambo sana. Bila kugawia kwa majina, naitika kwa jina la Hassani Mutumba Jacques, niko secrétaire administratif et chef du personnel dans la chefferie de Wamuzimu. Tunapana mot d'ouverture ya cérémonie yetu ya leo. Distingués invités, respectueuses, chères mamans, bonjour.
Bonjour.
Heureuse pour nous, la chefferie de Wamuzimu, de recevoir dans cette salle nos respectueuses mamans réunies au sein de l'Association des femmes journalistes engagées pour la paix, en sigle AFJP ASBL, pour la commémoration de la Journée internationale de la femme rurale célébrée chaque le 14, le 15 octobre, bien qu'elle soit décalée à celle de date du 20 octobre 2025 suite à la situation actuelle que traverse notre pays. À ce jour, ici réunis sous thème Femme rurale soutient la nature pour notre avenir collectif. Renforcer la résilience climatique, conserver la biodiversité, Et prendre soin de la terre en vue d'atteindre l'égalité des sexes et l'autonomisation des femmes et jeunes filles. Nous sommes convaincus que le moment de partage de ce dernier apportera un plus dans notre communauté car nous serons renforcés et aurons l'idée générale sur la conservation de la biodiversité dans notre chefferie. Ainsi, donc, nous vous demandons d'être attentives et assidus. Nous vous encourageons et nous remercions toutes pour votre participation à cette activité. Au nom de l'honorable Sa Majesté, moi Milongangi 4, Biemba Kapangala Sa Christian, le grand chef coutumier et chef de chefferie de Wamuzimu, ici empêché, et au nom de toute l'administration, nous déclarons ouverte la cérémonie de ce jour. Fait à Kitutu le 20 octobre 2025, nous avons dit.
Muungano ya wamama wa pashabari ndani ya mji wa Kamituga na tarafa nzima ya Mwenga. Tuko hapa sababu tuliona sikukuu ya mwanamke kijijini aizoe sherekewa huku kwetu. Eske huko wamama wetu nase nisha participer ku journée sana hii? Rare des fois. Ndio maana lengo ya association ama ya muungano wa mama wa pashabari ni kukia sisimua wanawake wa kijijini. Hakuna vile vile kijiji, si vile? Tekala muvile mioko tatoka wapi? Mkalange tatoka wapi? Kijijini. Sasa kama tuyue maana ama importance ya kukuwa mwanamke wa kijijini, tunaishi muujinga. Sasa association ya wafemme journaliste shi atutumike tu ku micro, kazi yetu haiko tu kupasha habari, hapana. Tunasindikiza mwanamke kwa kujitetea haki yake, kwa kulinda mazingira, kwa kulinda vitu vyote ambao vinaishi ndani ya mazingira. Donc tunasindikiza watoto, wanamke balemavu, nabo pia tunatembeaka nabo. Bali kuonea kule kwenye huko aujue utatetea haki yako yeye. Sisi kama vile muungano wa mama wa pashabari, unakuya kwetu, tutatembea na wewe, tutakuonesha namna gani mtu anateteaka haki yake. Na kwa leo kama tulifanya hii seremoni, hatukifanya kwa pato yetu shipe, paske hatuyakuwa na kitu. Me tuko pia na kitu. Paske tuko na bababa, tuko na bakubwa, tuko na wanatusindikizaka. She mama tunakuwa na laisser passer kote tutapiga mlango hata kwa burusi atatufungulia tu. Ndio maana tuliandika mabarua tukasema tuko na journée yetu. Sasa inafaa twende Kitutu. Bamama watatoka Bionga, watatoka Basimbi, watatoka wapi? Na shi tutatoka Kitutu kufika Kamituga kufika Kitutu. Inafaa hii journée eske watu watashinda vile? Hakuna hata muogo. Tena ni journée ya mwanamke kijijini. Maana chakula tunapasha kula ni za kijijini. Sasa vile milili, mikyumbu, milanga, lakini chose grave kuona tukuvipata. Inalingana na nini? Njo somo yenye tutasoma leo. Maana ya kulinda mazingira yetu. Tulisindikizwa na mapartner wetu sasa vile mnaona pale. Kwanza tunashukuru sheferia wa Muzimu kuona balitukaribisha. Balitukaribisha kabisa, tuliandikia Bwana Sa Majesté akatukaribisha na yeye Mama Hortense kwa shangwe na vigelegele, na akafurahia kuona uhimizaji na wazo ambao tuliona tukifanyia hapa kucheflie ya sheferia wa Muzimu. Tuliandika pia vile vile barua yetu kwa Strong Root. Ile Strong Root ni ONG nye inatumikaka mwajili ya kulinda mazingira na mambo yake yote. Njo sasa baliona ile barua yetu bakasema tutawasaidia kifedha. Bakatutumia kitu kidogo juu itupermettre tufanye journée ya leo na tucelebre siku ya leo. Nawaza kama tuko nasikiana.
Njo ilikuwa lengo yetu ya kufanya sikukuu ya leo. Maanake shie kama vile ya muungano wa Bashabani tulitengeneza, tulipanga hii siku ya leo. Ukombo ni kusisimua mwanamke wa kijijini atambue maana na mafaa yake ndani ya mazingira. Tuko na mazingira, tuye mazingira njo nini? Tuko na mapori, atuye maana ya pori. Atuye na tufaliaka nini? Esi tunapasha fanya nini juu tuichunge? Pori inabeba miti, inabeba matunda, inabeba mitoni, inabeba madini na manyama. Sasa ile vitu ambavyo iko naribishiwa kiolela, sisi kama mwanamke wa kijijini, role yetu ni gani? Pia wa mama tusisimuke. Juku kwa mtu anafanya kitu muignorance, muijinga, anasema ndaua tu hizi manyama hazina maana, ziko na maana. Ndachimba madini gisi mimi napenda, au yue consequence ya ile kesho itakuya hivi. Nikate miti nilunguze makala gisi mimi najisikia, au nikate miti niende uzisha, au yue maana ya muti. Maana ya muti iko na maana gani kwa maisha ya mutu? Na wanasemaka hii mbegu tunapanda ndio itasaidia watoto wenye tuko na zala. Nawaza mimi nasema na mimi na washukuru.
Wamama oye!
Mama mazingira tia, tulinde mazingira tutie. Merci beaucoup, tupige makofi basi. Hey.
Tukamate deuxième thème ya kwetu yenye l'essentiel de la femme rurale dans la conservation et la protection de la biodiversité dans la lutte contre le changement climatique. Inakuwa ni sous-thème ya kwetu au thème yetu ya pili ambayo tutakuwa tunagabula mara pili. Tunakuwa tunagabula mara pili.
Shukuru pia mkutano yote nzima ambayo tunakuwa tunapatikana ndani ya mkutano. Kama vile mwimizaji alisha kunitambulisha na hapo mwanzo pia nilijitambulisha kwa majina ya kwangu. Mimi siko mgeni wa hapa Kitutu, niko pia mtoto wa hapa, mzaliwa wa hapa, Mama Françoise. Kwa hiyo tutakuwa tunazungumzia kuhusu mazungumzo yetu ya pili ambayo inasema rôle essentiel de la femme rurale dans la protection et la conservation de la biodiversité. Tutaifasiria kwa Kiswahili kwa usikivu mwema. Inasema hivi: kazi ya mwanamke kwa kulinda mazingira, vile vile pia na yote ambayo inapatikana ndani ya mazingira na viumbe yote ambayo inakuwa hai ambayo inapatikana ndani ya mazingira. Tutaanza kwanza pana definition ama definition Kiswahili wanasema maana ya hiyo biodiversité. Banatuambia definition ya biodiversité ni mchanganyiko wa viumbe vilivyokuwa hai. Donc ni mchanganyiko ya kila kitu kenye kinapumua. Viumbe ya kukua hai kwa sema mpaka tu mtu ndiye mwenye anapumuaka. Tuko na mfano, tuko na miti inapumua, tuko na mimea vile vile pia tuko na nyama, tuko na samaki na tuko na maji na kadhalika. Hata buyoka pia ni viumbe ambao inakuwa inapumua. Kwa hiyo tunakia kuzungumzia kuhusu kazi sasa ya mwanamke, anapaswa kufanya nini kwa kulinda hiyo viumbe ambao inakuwa hai. Na tutaongelea kuhusu kazi vile vile pia tutakuwa tunaongelea kuhusu umuhimu ama importance ya kulinda hiyo biodiversité. Kwanza tutaanza na kazi ya mwanamke wa kijijini, anapaswa kufanya nini kwa kuchunga hiyo viumbe ambao inakuwa hai. Kazi ya kwanza wanatuambia mwanamke wa kijijini anapaswa kuwa msimamizi wa hiyo mazingira na viumbe ambao inakuwa hai. Banapenda kutia mwanamke kwa kusimamia hiyo mazingira namna gani? Ukishakuwa msimamizi wa kitu, hawezi kupenda ile kitu iharibike. Unapasha tia na unapasha tia unatafuta namna yote ya kufanya ile kitu iongezeke. Tutakuwa tunatoa mifano mbalimbali. Kwa mfano tuko na mimea, wewe mwanamke wanakupatia mbegu.
Wanakamataka mbegu za lengalenga, unapasha kufuata mwaye yote ya kusaidia hiyo mbegu ya lengalenga kwa kuizidisha. Unapasha kupata ile mamwaye namna gani utaifanya pour ile mbegu ya lengalenga isiharibike na pour que itoshe pia ingine matunda ya mzuri kule mbele. Tunaonaka tuko wazaliwa ya huku, huko na mbegu ya lengalenga utetosha kushamba, unaenda unaianika, apre kuianika unaenda unaimwanga mshamba yenyewe ulishalunguza na nafasi pia ya mzuri pour que pia yote vizuri. Au utakamata hiyo mbegu ya lengalenga unaenda ipanda kuna nafasi yenye kuwa kule mabuchafu kwa kukukula, ndio asibaka mkireni. Donc napasha jirassurer kama niko msimamizi wa hii kitu na napasha fanya namna yote kwa kulinda hiyo kitu na ili hii kitu kesho kesho yake itoe matunda mazuri. Ile ilikuwa ni exemple ya mumea. Tunaenda ku exemple ya nyama. Mwanamke unapasha kuwa msimamizi wa ile nyama namna gani? Tuko wanamke ndio shie atufanyake ile uwindaji ya nyama, me tuko na babane wanafanya hiyo kazi ya kulinda ya kuua ile manyama mpori. Unapasha kusaidia mwanaume mnyumba, unamwambia kama unaenda kule kupori ujikaze, usikuwe naua manyama za kidogo kidogo. Ukisha uwa nyama ya kidogo, nyama for example hii ya zala, utapenda tena upate ingine nyama ya pori? Hakuna. Ndio maana tunapasha kuwa nasaidia mwanamke, kazi yako ile kushimamia ni kufanya ile sensibilisation, ni kupata ile kuhimiza, ni wanasema nakuwa nahimiza watu namna gani wanaweza wakachunga hiyo ma biodiversité motoni par exemple. Hiyo ni kazi ya kwanza. Tunashuka ku kazi ya pili ya mwanamke wa kijijini, anaweza kufanya nini kwa kuchunga hiyo vitu ambayo inakuwa hai. Kazi ya pili yenye mwanamke anapasha kufanya ni kujihakikisha ya kwamba hiyo vitu havitumie kiolela. Hiyo ni kazi ya pili kwenye biko naandika, hapana kuitumikisha kiolela. Tutaanza kupana mfano ya kwanza, tuko na mimea. Tutaanza kwanza na mimea. Tuko na mimea mbalimbali ambayo tunakuwa tunapanda, iko na wakati yake ya kwanza kuitumia, si ndio? Tunapanda kama sombe, tunapanda sombe, iko na wakati ya kwanza itumie hiyo sombe. Ukaanza itumia mbele pa wakati pale utakuwa auitumie tena kiresponsable na kuna itumikisha kiolela. Sasa wanatuambia mwanamke wa kijijini anapasha jirassurer namna gani iko natumikisha hiyo mimea kwake, anakuwa anaitumikisha kiresponsable, kukula chakula na kiresponsable, hapana kuwa naikula ovyo ovyo. Ile inakatazwa kwa mwanamke wa kijijini apashe kufanya ile kazi ya vile. Kuna kwa sasa kazi ya tatu ambayo mwanamke wa kijijini anapasha kufanya kwa kulinda hiyo mazingira na yote ambayo yanapatikana ndani yayo. Kazi ya tatu na ni kazi ya muhimu sana kwetu sisi watu wa kijijini, sisi wanawake, na ni kazi ambayo inapaswa kusaidia kwa kuendelesha milia ya kwetu. Kazi ambayo wanatuambia mwanamke wa kijijini anapaswa kuwa na panda hiyo mimea ambayo inaambatana na asili ya kwetu. Siku hizi tunaanza kuona machakula mingi za asili hazikuwake tena huku kwetu. Wanza kutana, tulikuwa jana msoko tuko tafuta nyanya ya asili, tukakosa ile nyanya ya asili. Unajua ni wa mingi wanapenda kupanda na kutumisha ile maengrais chimique, na hiyo hainaambatana na asili ya kwetu. Banatuambia hivi mwanamke wa kijijini anapaswa kuwa na tabia ya kupanda hiyo mbegu ambayo inapatana na asili ya nani ya kwetu. Tuko na mifano mingi ya mambegu za asili za kwetu, kama ni bambele nyanya ya asili, tuko na nani mamasunga, ni machakula za kwetu bureka. Hapana mamasunga, tuko na machakula mingi, tuko na maboga. Mais siku tunaweza zunguka msoko kuona ile mabega vemeta kuwa ni ngufu na ni namna gani, ni juu ya nini? Juu hatupendi kupanda tena ile machakula za asili, tushapendelea kuwa na panda ile machakula zenye mudemwa sijui mwana inakomana yake na unakula kwa wakati, na ile ina nani inatuma watu wengi wanasababu ile machakula za nani za asili. Ile ilikuwa ni kazi ya tatu. Tutenda ku kazi ya ine, wanatuambia hivi. Kazi nyingine ya ine ambayo mwanamke wa kijijini anapaswa kufanya, anapaswa kuwa anapanda miti. Anapaswa kuwa anapanda miti nafasi kwenye huko, miti ambayo itakuletea mazingira mazuri. Tuko maquartier sai, unajua tuko mumbilie yenyewe kuna kifukutu mingi, si ndio ba mama?
Tunaishi mamilie sasa. Sasa kwanza ameshasikia kifukutu ya mingi. Ni milie yenye na kifukutu. Sasa wanatuambia mwanamke wa kijijini anapasha kuwa na tabia kuwa anapanda mamiti ku parcelle, unakuwa unapanda mamiti pia hata kumapoko, hata kushamba pia ikatazwi me ile miti ya kutuletea mazuri, ile miti ambayo inatuzunguka mwantite yetu ama mumgini yetu. Uko unapanda ile mamiti yako tu kusema ketu mimi niko mwanamke, haiko kazi yangu ile ya kupanda miti, ni kazi ya nani? Ya wanaume. Hapana. Banatuambia tunapasha kuwa tuko wanamke, tunapasha kuwa tunajirasireke, tuko na shida na hiyo uwezekano wa kufanya kazi yenyewe wanaume pia wanawake wanafanya. Haiko tu wanaume ndio wakuwa wanatieka kila kitu bako nafanya, si pia wanamke pia tunaweza kuwa na hiyo uwezekano ya kufanya hiyo kazi ambao wanaume wanawake wanafanya. Unaona tu kupasiri wa mingi, kazi ya mingi tu wanaume wanawake wanamke wanakuwa wanafanya ni kuwalamuka kia anafyagia, anamaliza fyagia na kama ni kusukula, kama anapigia watoto, anasema nyingine makazi ni ya nani? Ni ya mwanaume. Hapana. Mwanamke pia anapaswa fanya hiyo kazi ya kuwa na kulinda ile mazingira na kuna kwako kwenye huko mwanamke akupashe bakia pori. Haiko pori ya kusema ile mamichi ile mayani yanakuzingira ndani ya nyumba. Unapaswa kuwa na iache ile kazi ya mwanaume, ni kazi mwanaume anaweza fanya ndio mwanamke pia anapaswa ajirasirie kama iko nafanya hiyo kazi na ile kupanda mamiti, anapaswa ajirasirie unapanda ile mamiti. Kupanda miti kuna avantage ya mingi ku parcelle par exemple, inatupatia kwanza ile hewa nzuri, tunakuwa tunavutia hewa nzuri. Vile vile pia inatusaidia pia kwa kupata nafasi ya kwenda kupumuzikia. Unaweza kuwa ulishinda kunyumba ukwenda fasi, jua ilianza na ifanye jua itaisha, unaweza kwenda fasi ambako utapumzika kuliko upate hewa mzuri. Vile vile pia mtu mwenye unavutia hewa mzuri inamsaidia ku santé yake. Ile hewa yenye unavutia yenye unatosha, sio unatosha hewa una respirer ile nyingine hewa una aspirer, inakusaidia pia kupatia afya mzuri mle ndani. Hiyo pia ni ingine kazi ambayo mwanamke anapashwa kufanya. Vile vile pia haiko tu miti ya kuleta hewa ndio unapasha fanya. Unapasha pia panda miti itatusaidia pia kumadawa. Tuko barega shibote na tunajua madawa nyingi ambao inatusaidia kupitia miti. Mbele zitosha mifano yangu kidogo kidogo, na nyinyi mnaweza kuwa na nyingine mifano yenu kule ambao mnajua inasaidia kudawa. Mimi kuna example moja yenye mti ambao inasaidia kudawa, tuko na mishubia. Inasaidia kwa kusaidia hata watoto wanagonjwa kikohozi, itawasaidia ile mshubia na mtoto anajisikia yuko mzuri. Me ukazunguka makartie hapa hata msitaka mwanzo mwingine kufika mwisho, kuangalia fasi kwenye kule mamishubia ni rare des fois, ni mafasi tu ya kidogo kidogo mtakuta wanapanda ile miti ya dawa. Sasa wanatuambia mwanamke wa kijijini anapaswa kuwa na hiyo kazi ya kuwa anapanda ile miti yenye itatusaidia kudawa. Tuko wanamke tunagonjwa magonjwa za mingi, si ndio? Na magonjwa za mingi za wanamke kuko zile zinazitunzwa na kizungu na tunajua shipeke. Kuko zile magonjwa zenyewe mpaka tunatumia majani za asili, mizizi ya ndani ya miti porque itunani itutunze na porque tujisikie mzuri. Magonjwa siku za mingi siwezi weza zitaya mnajua ni peke magonjwa gani yenye haiwezi kutunzwa na manani na ma medicament ya nani ya kizungu. Hiyo ni kazi nyingine ya mwanamke anapaswa kufanya. Kuna kwingine kazi ambayo mwanamke anapaswa kufanya, kukamata kupanda hiyo miti ya kuleta chakula. Sasa miti ya kuleta chakula hapa si ndio kumatata. Sasa siku hizi, zamani tulikuwa tunaona unaanza zunguruka taa mpori kidogo tu utakutana na chakula yenye tulikuwa tunapata. Kuko wakati ya matakumombo watu wakaendaka mbali tuipate. Mais siku hizi unaona pour que pate takumombo kulisikia tu ili wakati ya takumombo. Kuna wale wengine wanataka ionea tu musoko. Nini wakati ya takumombo shakuya. Ore tuwaka kwa tu ulizunguruka mulundu, unaona yeye takumombo ile shakuya, misigile yenye shakuya. Mais siku hizi ile yote kabisa atuiona tena, nijua atupanda kile mamiti ya kuleta chakula. Vile vile pia atupende kupanda mamiti pembezoni ya pori zetu. Hiyo pia na machakula siku mingi za inakuya na miti. Mamilanga inakuya na miti ambayo wanaita misela. Ile mamiti ya misela akosi makambo ya bionga ndio miti tena onekana me maperiferie yote ya Kitutu, sijui kama tena miti kwele miti ambayo wanaitaka misela inakuwa ni rare des fois. Ile yote ni juu sisi wa mama hatupendi kuzimiza kwa kuchunga hiyo vitu ambavyo vinakuwa hai.
Ile ni maimportance nilikuwa nasema makazi pia na maimportance yenye kulinda hiyo mazingira inaweza kutufanyia kupata mama au miti za maua. Ima siku tena kupata mau pembeni hapa ni shaka kuwa shida. Na nijua nini hatupendi kuconserver, kuchunga hiyo biodiversité, ile vitu ambayo inakuwa hai. Itatosha ingine bwana sema pia mwanamke anapaswa kufanya hivi kwa kuchunga sasa maji. Kwa kuchunga maji, huyo mwanamke hautasema si uende kufika uende kumtoni waze ikale ndio unachunga ile maji, hapana. Kuchunga maji ni kujirassurer kama unajipatia ile uongozi ya kuwa nasaidia kubali watu banaribishaka maji. Kwa mwanamke anasema unakuta mtu iko par exemple mumutoni iko na atia dawa mumaji. Wewe mwanamke wa kijiji unapenda village yako, unapenda kijiji yako iendelee na isipate madhara kule mbele, unapasha kufanyia kuambia ule mtu hapana, yenyewe uko unafanya ni mubaya. Tunaona kama mingi alifika kumtoni anatia nani dawa, anatia dawa mule mtoni pour que auwe samaki. Anafunga fasi moja kule anatia dawa pour que samaki zikufe azivue. Tunaenda kwa mashamba shiba mama. Kule chini kutakuwa wale watatoka kushamba watanawa kwa ile maji yenye iko natia muda. Sasa shi mwanamke wakati unaponawa ile maji yenye ishatiwa ile dawa ya kuua samaki itakuletea magonjwa mingi sana. Yuko nakuta siku hizi unaenda pimisha barabara na magonjwa yenye kuba ina wanasema sema magonjwa nakia kunjia ya washarati. Haiko tu kwa njia ya washarati, ni kupitia pile ma vitu yenye tuko najitia shipeke mabia mubaya ndani ya mwili. Mwanamke kuna minimum ya kupata magonjwa musaa zote. Si tu kwanza kupitia maji. Banatuambia maji mwanamke anapasha kuwa kuna nawa, maji mwanamke anapasha kuwa kuna kunywa, anapasha kuwa safi. Mkaona huku kwetu tunakuwa na tabia, hauwezi toka kushamba nafikia kunyumba na wewe kunyumba, hapana. Unatoka tu kushamba unafikia huko kwenye nyumba na yako unatosha manguo na nao. Alo, ikisha kule mtu alienda kule kupora tia ile nani dawa mule ya kuua samaki, kitu ile na uwa samaki. Kisha wewe unaingia mwili yako, wewe kitakuletea madhara kweli. Napasha tuleta madhara. Na ndio maana watu ambao mwanamke anapasha kuwa anajitia ile watu unajitia kwa kiongozi wa kuona mtu kote kuna zunguruko, unaona hii kitu yenye mtu kuna nafanya sio mazuri. Ule mtu avile kwa kia mstaki hata hapa kuchetusha sema jua iteme. Iye ni mubaya, ili kukamata samaki, kuua samaki purke unatia dawa purke uiue ni mubaya. Ukiona hata mtu avile unamshauria asikie, unamleta mabikundi ya baba. Mama mko nilisikia mko mabikundi mingi mingi mko wanatetea haki, kwa wanatetea sijui nini. Una mtu anasema huyu yuko natuangamiza shiba mama. Yeye hatapata madhara hivi tu yuko nafanya, shi utatuletea nini madhara. Kuna kwingine pia kupitia maji tutatoka kwanza mporo tuenda sasa mwingine kupitia pia uharibifu wa maji. Tuko na watoto kumanyumba shiba mama na taiko pia watoto shi peke wanamke tuko na tabia ya kutoka kunyumba una ole ushote maji uende kunyumba ufanzie hiyo kazi, unatoka kunyumba nabeba manguo, unabeba masabuni, unabeba mumwamba. Tunatoka sasa mporo tunaingia mwingine, unabeba mumwamba. Unaenda fula hiyo nani manguo yako mule mumwamba. Unaenda sukula masani mule mumwamba. Mule mumwamba mtakuwa unatumikisha nyo sabuni. Ndani ya sabuni mko nini? Si mko aside. Ukishafikisha ile sabuni, unafisha mule mumaji, unafula, unasukula. Mtu nana anasikia kinjala mwenye mwamba yake, utamwambia sasa atenda lopula na sasa atenda lopula. Sana pena anapita lopula nani samaki tu ni mwamba yake. Iko na bizia kwenda na loba samaki purki apatie watoto wakule. Sana lobele samaki mko mule pofu, mko mule aside ndani ile samaki itakuwa unaona anaenda piga ile samaki, eske itamletea sumu mwili? Itamletea sumu. Utaona kesho kesho yake, oh bali niloga waniona na poison, nitosha poison wapi bali niloga tu. Hapana, hakuna mwalikuloga. Ni shipe kenye tuko na jiloga kupitia matendo yenyewe tuko nafanya. Hatupendi kujitia nafasi juu ya kuendelesha mwingine ya kwetu. Ukishatia ile sumu msamaki ile nani ile pofu na ile nani aside msamaki, unazania sasa ndugu yako wewe hata ikula. Kama mtoto wako atenda fanya buro, sitasema kwanza buro, atenda kula kwa jirani, ulijua kama atenda kula kwa jirani, atakula naye kule samaki tena na nani au balilogea mtoto kesho kesho yake, na hiyo haiko mzuri. Tutakuwa tunagomboa muda juu tena na gabulika mara pili. Ndashuka sasa ku kazi ya ine na ni kazi sasa ya maana yenyewe mwanamke anapaswa kufanya kwa kusaidia kulinda hiyo mazingira na kuwa inaishi ndani ya mazingira. Ni kazi ambayo anatuambia mwanamke anapaswa kuwa wa kwenda kuhimiza wengine mavikundi mbalimbali.
Kila kikundi unakuwaka amo, huko mkikundi ya kanisa, huko mkikundi ya mama Jare biko mu bamingi, huko mkikundi hata kule kuma centre de santé tuko na banganga mu bikundi mbalimbali. Donc inapasha kuwa tuko na hiyo tabia ya kuwa naimiza wengine. Bamingi wanafanyaka vitu mu ignorance, kutokujua, iko nafanya vitu yenye haujui. Mais wewe unakutana mtu anafanya vitu vyenye hajui, unaanza mulaumu, olio msogelee, umuoneshe kama hivi yenye unafanya sio mzuri kwetu na sio mzuri pia kwa mazingira ya kwetu. Mwanamke anapasha kuwa kufanya sensibilisation. Tunasema pia jua nini, par exemple tuko naona hizi siku batu biko na exploiter mu entité yetu, batu biko na exploiter mu entité yetu, wanachimba madini fanamu nafasi za mingi, wanasema mamaji nafasi za mingi. Shima mwanamke tuko naona vile mbe tunapenda kuisemea nani pembeni, hatupendi kujitokeza kwa kutoa ile malalamiko yetu kusema kama hivi vitu ambavyo biko natufanyizia ni vitu ya mubaya na inatuletea madhara mu entité yetu. Par exemple tunasema ile ya madini vile wana tuko na exemple yenye iko typique yenye kila mtu anaijua, batu biko na exploiter ma minerais mu entité zetu. Kule wanatosha ile manani ambayo mwenye wanaexploiter nayo wanaitia mu maji. Bamingi wanakunywa hiyo maji, si ndio? Bamingi wanakunywa ile maji yenye batu wanaexploiter ndani. Kisha kunywa ile maji déjà mko ile ma poison pia yenye itatua poisonner. Alors shi mwanamke wanatuambia sasa kazi yetu kubwa, kwa hiyo ni kukuwa najitia, usijiache nyuma, mnajikamata nini wa mama hata mnajikusanyisha vikundi hata fulani fulani, mnasema kama hivi tendo yenyewe batu fulani biko natutendea kupitia kuharibisha maji, kupitia kutia vitu mbaya ndani ya maji, hatuitaki. Parce que wanatuambia mwanamke sauti yake inakuwa inasikilika sana. Ndezi kuwa tuko hapa na papa pale, mimi lesi kwangu hata tunaionaka hata kwa kutia mademande d'emploi. Unaona kama mwanamke demande yake ilitiliwa itakamatiwa mbele kushinda nani ya mwanaume. Parce que wanasema mwanamke ndio sauti yake akisema malalamiko ya mwanamke na wake nasikilika sana kuliko malalamiko ya mwanaume. Ndio akatuambia sasa hii kazi kubwa yenye mwanamke anapaswa kufanya wa kijijini ni kukuwa na tetea, kutetea ile vitu na utatetea wewe peke. Unatetea kupitia kujiunga na nani? Na wengine. Mnajiunga na wengine, mnasema kama hii vitu ambavyo mtu anatufanyizia haiko vitu ya mzuri. Tunakatala, tunakatala. Pala kwa naisemea pembeni. Mwanamke bengi sana na shibo kitu mwanamke na shibo wote tunajua hiyo tabia. Tunaona na tabia ya kusemea ndio pembeni. Ndio kwa kia exploiter vitu vyetu, baliharibishia mashamba, baliharibishia mtu fulani mashamba, me hatupendi kuisema, hatupendi kutoa ile nani malalamiko yetu. Shamba tuko ba victime. Tukasema tuikale kimya juu ya kutotetea, juu ya kutoonesha hiyo machafuko hiyo mabaya ambayo kwa tufanyizia, tuje mwenyewe tutabakia tunasufiri, batoto ni watabakia wanasufiri na familia yetu pia itabakia inasufiri. Donc kwa kudévelopper, kwa kuendelesha tarafa yetu ya Mwenga, kwa kuendelesha chefferie yetu ya Wamuzimu, vile vile pia kwa kutaka kulinda hiyo mazingira isiharibike. Inafaa pia tukuwe najua namna gani ya kuichunga vizuri, ya kushimamia ile kazi yenyewe wanatuambia tuko na shimamia isiharibike bure, juu ni bietu, abiko vya mtu. Alitoka kule alikia exploiter huku, alikia ndio exploiter mkabu bitu bietu. Ni midongo yetu, maji yetu, bamingi wanakunya maji ambao wanakuwa wanaexploiter mundani. Ni vitu vyetu walitukuta na tuko na mille droit ya kuvitetea, ya kuonesha yote mabaya ambao wanakuwa wanatufanyizia kwa hiyo vitu ya kwetu. Tutakamata sasa umuhimu ya kuchunga hiyo biodiversité. Banasema ya kwanza kwanza wanasema inatusaidia kupata mazingira mazuri. Nilikuwa nishaenda nisema pia sasa, nilikuwa nilishaanza ile kutupatia ile mazingira mazuri. Pita na pita kwa ile miti inatusaidia kwa tuna aspirer ile aspiration ya mzuri yenye itatusaidia pia kwa kutusaidia pia msanté yetu pour que iendelee vizuri. Ile ingine ya importance ya kulinda hiyo biodiversité kuchakula, inatusaidia na machakula mingi. Machakula mingi zenye watu ambiaka tuko na kula hii masiku ni machakula za asili. Machakula za asili ile tusha bambile ma milanga, ile manani mabuyoga vile vile tukishalinda ile nani, kushalinda hiyo pori vile, ukishalinda tu pale kwenye pori kutu nchache utakuta nani buyoga. Tuwako.
Tendresse na Mulamba Alice. Rôle de la femme rurale dans lutter contre Le changement climatique. Changement climatique ni nini? J'espère kila mtu anajua kama changement ni mabadiliko na climatique ni climat, mabadiliko ya hali ya hewa ama mabadiliko ya majira, ndio changement climatique. Eske changement climatique, mabadiliko ya majira, tunapasha ijua kwanza kupitia mabadiliko ya majira inapasha julikana kupitia mvua, jua, joto ama ubaridi. Kuko kutekwa kulikuwa na waka jua, kisha mvula inaanza nyesha, donc si changement ndio inakuwa pale, kunakuwa déjà mabadiliko yenye iko. Mais kama jua inashinda pendant toute la journée, hatutasema kama kuko changement. Juu jua iliwaka asubuhi mpaka 17h. Ndio unakutana kosa jua inawakaka asubuhi, inafika ma 10h ou bien 12h mvula inaanza. Uko nakutana mwenye alikuwa anasema atatoka après midi, anashindwa toka. Juu ya nini? Changement inafanya nini? Inabadilika. Ndio tutaonesha pia macauses yanatumaka changement inabadilika. Ya kwanza kwanza haisasema yote hapa tu, niko njo naongezea. Mlisikia sema anasema thème ni mbili, maana niko nasema hapa ni sous-thème tu, ni kuongezea kwenye dada alisema juu ya mabadiliko. Tunasema cause ya mabadiliko ya hali ya hewa, cause ya mabadiliko ya majira. Cause moja tutasema kwanza ni kukata miti kiolela. Uko nakutana basiku kukata miti kiolela tena za kuujisha. Hata kata miti juu aseme iko najenga mtu fulani zote nyumba yake inaangukiwa hapa, tukate miti tumjengee. Hapana, anakata miti kiolela ya kufanya nini? Ya kuuzisha. Na sasa iko kupori vile iko nakata miti, hata jua ingali ya kidogo puke niache hii itakia tusaidia juu ya hewa, atakata zote. Juu kuna besoin kufanya nini? Ya kupata makuta. Vile pia kukata miti ya kuchoma makala. Uko nakutana masiku watu wote weshaka kuwa basirimu. Hakuna mwenye anapendaka tena kupikia kumakuni. Si wote tushaka kuwa maana tunapenda mabambula, tusipende tena tuko napikia kumakuni. Tusinuke moshi. Uko nakutana watu wa siku mamele kupulizia moto kumakuni. Macho taniluma, sio vitu gani na gani. Anapenda mpaka tu afanye nini? Apigie kumakali. Unakutana pia kukata miti ya mambao. Uko nakutana watu wanapasula miti munani mupori, hata chakula pia ataangalia kama hii mti inaweza tusaidia kesho niache. Kwa mfano nikate ile mbili hapa niache hii yenye ingali moya nafasi moja. Atapenda yeye akate zote. So nakata zile miti yote, hali ya hewa nafanya nini? Itachange. Juu unakutana ile mamiti inakuwa kama protection kwetu. Iko ma protection ngambo gani? Inatusaidiaka kuwali juu kama ile miti inakatika yote, mpepo yote zikiwa inakusha kama jenja nyumba yako. Kama huko pembeni yako kwa entourage yako hakuna miti. Mais kama kwa entourage yako kuko miti, mpepo yote zikiwa inaishia munini mwa ile miti. Ninafanya ninavutia. Mimi nakutana basiku kuko mwenye apendani hata ku parcelle yake kukuwa hata mti moja. Ukikuwa tu anafanya nini? Anaikata. Oko atujua ile mafani juu ya nini? Kuko zamani walikuwa wanatuambia kuko sa mtoto anagonjwaka homa, anasikia homa, mama yake atamtatia tu murago chini ya muti ya pale kwa wanashinda kunyumba na analala na kumwangia mai mkichwa na mtoto atakana mtu anakuwa mzuri. Mema siku ndio inakuwa vile. Tunaonaka yashakuwa kama mtu anagonjwa anakimbilia kunini kudawa. Mimi kuko ma système zamani walikuwa na utiliser na nasaidia mtu. Kuko sasa mtu anasemaka sasa mimi nasikia niko étouffé. Niende nikale chini ya mti na tajisantira nasikia anakuwa bien. Mema siku ngana kwa vile. Mbona mko baridi ya kwa sema, mbona Nigeria tusikie kama mbona Nigeria tusikie kama tungali ume oh hatuko tena huko. Mufanye pia kwa kadogo tusikie kama mko huko.
Nasikiaka wanasema kama ukielimisha mama umoja unaelimisha taifa yote. Manake niko na matumaini kama yote walimu au waliotuzungumzia zungumuzo yetu ya leo waliosema kama tuko na wamama 100, manake taifa 100, nchi 100 ndio tunaelimisha kwa siku ya leo, si vile? Ndani ya sheria ya Muzimu tuko na zile pori za jamii sita, sababu ya saba batu ya basika magulu balikatala tusiti.
Ilikuwa inaitwa Bionga na Mikumbi. Mimi nafurahi leo kusikia kama Mama Jean wa kule iko hapa. Mimi nawazia atajikaza kuzungumuza na kuelewesha watu faida tunazopata leo hapa kuhusu pori za jamii. Tuko na shida sana huko kwetu, sababu tukiona watu wanakia kufanya kazi fulani pale tuulize namna gani mambo hii itaenda, tunaanza kuwazia mengi, wanakia kutuisha mashamba, wanakia kufanya hivi na hivi. Ninaisema sababu Strong Roots alishafanya hiyo kazi huko, na ijapokuwa kuyakuwa ile plan, sababu kazi ya zile pori mkishakuwa na vikaratasi watakuwa kuonesha namna gani mnapasha kufaidia ile. Watasema kwa mfano hizi nyama zinazoea kala nafasi fulani, tulinde hii nafasi hapa, fasi tufanye mashamba hapa, fasi tupasule mbao na kadhalika. Hatukataze kupasula mbao, hatukataze kuinda nyama. Nadhani mlifuata walimu mzuri. Kila kitu na yake wakati. Huko wakati unasema wakati ya nyama ziko mimba tusiwinde, sababu tukiwinda tutaua zile nyama ziko na mimba na kesho tutakosa zile nyama. Hatukataze kupasula mbao, lakini muti inakomalaka saa mtu. Kuko wakati yenye muti inaruhusiwa kuangushwa. Na ni muti gani? Ninakumbuka kuko kitabu yenye mkubwa Mheshimiwa Shiferia wa Mzimu, Mheshimiwa Longangi na Mheshimiwa Kalenga waliandika na kutia ndani orodha ya miti inayokatazwa kuangushwa. Lakini leo sitasema, niko angalia kusura. Bana banachuzaka makala ni banani? Ba mama banachuza makala. Masaki natoka Mbelekelo, natoka Bakongo, banani ziletaka environnement kunasa bien le saki atapokea matusi yote ya na hivi kwa kichwa kabambi bitu inaharibika. Kwa leo tutenda imizana tupunguze kata makala. Leo iko nafika wakati zimoja hapa Kitutu hata ulivala sengle au yo kimbilie wapi? Ni jasho kwa jasho. Ndio vile unazungumzia juu ya changement climatique. Mi shida nyingine ni gani? Tusibakilie kusikia. Na ndio mimi nadhania coordinatrice anatoa kusema hapa. Tusibakie kusikia, ya zaidi tutende. Maendeleo, mazingira, service yetu inetiwa shirika inayohusika na mazingira na maendeleo ya kudumu. Maendeleo ya kudumu njoo hai. Mazingira ya kudumu njoo hai. Njoo ile kama tulikata mti mmoja, tulikata miti mbili au tatu, tukumbuke kupanda hata moja. Najua kutakuwa shida kusema tutatosha mbegu wapi. Lakini nakuwa na pendekezo ku AFJP. Nitakuwa na pendekezo kubwa na inahusu hizi groupement zenye ziko deja na maarrêté ya gouverneur juu ya ma CFCL, concession forestière des communautés locales, et tulitumika na Strong Roots, ndio zile pori za kijamii.
Gisi weza sema jina yangu ni Kangele Songa Charles. Niko na mie msimamizi wa vikundi ya Balimai. Kikundi yetu banaita Arcap. Na Arcap nayo inafanyaka hii activité yenye munafanya leo. Nisa furahi niso na masura ba mama mwana safana bo hii activité. Mimi nashukuru kundi na mimi nashukuru nyewe mlikio zuria siku ya leo. Hii mafundisho banatuambia juu ya mazingira. Mazingira tu ni yetu shi peke. Haiko ase biko naleta juu ya watu wa Bulaya, juu ya watu ya wapi, juu ya watu ya wapi. Na directement ni récupérer tulizo ya mama pale. Shiba mbao, shiba makala, shiba nini kule balisema kukata mubaya au matumizi mabaya. Abakusema matumizi yote, matumizi mabaya. Na bakwanza kwa matumizi mabaya ni bamama. Ya makuni. Unaweza enda mupori unakuta batu wanachana vikatakata na babinaozea pale. Unajiuliza sasa huyu mtu aliharibisha hii yote kunini? Unaona tu kamuti kana kuuzi tu uisa kakata. Kale kamuti akakukwambia ni A ni B. Ile tu kukuuzi kukanzu yako kujipe yako na unakakata. Mais au moins mwanaume kwa na pantalo na pita pita. Donc ni kusema nini? Ni kusema tu hivi. Ile muti haina fio na wewe. Lakini ile muti iko na faida kwako. Zamani sana sana niko premier primaire.
Niwaka nasikia biko natufundisha kila moja apande muti kwake, kila moja apande muti kwake. Afrika tufanye angalisho, Zaire jangwa inakuja, tupande miti kwetu. Munajua ile balimbaka zamani, meleo leo kunaanza pita bimaupepo vyenye kumbe na nyumba nayo ya nyasi na ya mangobo inaendaka inaenda tu. Consequence tunaanza kuwa na perturbation climatique, wanasema ukipanda saa hii hauna uhakikisho uko utavuna. Jua inaanza kuya sena jileta, mvule na kuya sena jileta, perturbation. Me kama shie ba mama ya kubijiji tunajipatie ile courage ya kuchunga mazingira. Bulaya hakuna mazingira, tushindo tuko kwenye mazingira. Pori ya pili mudunia ni yetu shiba Kongomani. Maanake mkianza sema mbona mzungu nani anafanyaka hivi? Mzungu anatronçonneuse meana kwa atatumika nao. Anakena bisukuma huko. Anapenda na wewe kesho anze angeka sasa. Lakini yeye kome kwabo hakuna miti, anaanza jifunza ndaishi yeye huku. Me wewe kome ngeke nawaza muti konoko naharibisha wewe wako taisha kesho. Wewe unaweza tu kufa, me mtoto wako anaanza kia nani kusumbuka. Kome hii thème wanatupatia tuirécupérer, tusiwaze ni hii association. Ni thème yetu wanatutuma nao kwa manyumba. Na mimi nabapatia vraiment shukurani sana kama mu 2026 bataanza kafika mukila village wanafanya tu ulizo kusema ulisikiaka na wewe mu 2025 kulikuwaka nani journée ya femme rurale, au tu kesho nikipita mquartier na mimi nakuona humu nikuuliza tu mama tano kama wanasema bayasikia maki ni sheki. Manake benye hawa badada balikia tutembea huko.
Uendelee kutembelea, milango ya chefferie iko wazi. Na kwanza nadhani kama chefferie ya Wamuzimu yo peke ni mfadhili mmoja mwanasaidia AFJP. Kwa hiyo tunasema kama tumefunga mkutano wetu wa leo. Asante.
Kwa hiyo asante sana wapendwa watazamaji, kama vile nilipowaambia tangu hapo mwanzo, kama tulikuja kusherehekea sikukuu ya mwanamke ulimwenguni wa kijijini. Na kwa hiyo sikukuu hiyo ya kusherekewa tu na wanawake peke yake, tulijiunga pia na wenzetu wanaume, kwani wanasema hakuna mwanamke bila mwanaume. Kwa hiyo tutakuwa tunapokea baba yetu hapa pembeni yangu, atakuwa amejitambulisha kwa majina ya kwake ili muweze kumtambua vizuri. Jambo,
Jambo sana bwana Mwariri, mama Mwariri.
kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Engineer Katindi Misindo Nikeze, niko kiongozi anayehusika na mazingira na maendeleo ya kudumu msheferia wa Muzimu ama environnement et développement durable.
Asante sana, tunatoka kuhudhuria kunako mkutano ambao ulikuwa inaendeshwa na muungano wa wapasha habari ndani ya tarafa yetu ya Mwenga, wapasha habari wanawake. Kwa hiyo wewe kama vile unasema uko muongozi wa,
Washiriki inayosika na mazingira na maendeleo ya kudumu, environnement et développement durable.
kwa hiyo unakuwa na neno gani ambao unaweza ukatolea kwa wale ambao waliorganize hii sikukuu ya leo?
Neno la kwanza ni shukrani kwa kundi inayoita AFJP, gisi wasimamizi wanaohusika na mazingira. Tunashukuru kona kama hiyo kikundi wa pashabari wanawake wanakia kutusaidia ama kutuunga mkono kwa ajili ya kulinda bora mazingira yetu.
Kwa hiyo unaweza ukatoa ombi gani kwa wale ambao watakuwa wako wakutazama kunako Nafasi nyingi ambao watakuwa wanatutazama kupitia shene ya kwetu, unaweza kuwa na ombi gani ambao unaweza ukatolea kwa wakati?
Kisha kutoa shukurani, na shukuru pia wale wamama waliohudhuria mkutano huu, na ina ombi kubwa. Ombi yangu kubwa ni kusema kama wanaopata mafundisho popote watakaporudia waendelee kupana mafundisho waliopata ili wamuzimu yetu iwe bora. Na katika mafundisho ya leo, neno kubwa niliyopata nilikuwaonesha na kuwafunza kama sio vema ukata miti ovyo ovyo, sio vema kwenda na tia dawa katika mitoni yetu, sio vema kwenda na ua nyama wenda nyama ziko mimba. Inaomba kufanya kazi hiyo kulingana na sheria inayoendelea katika nchi yetu.
Asante sana.
Ni mimi nakushukuru mama.
Jambo mama yetu.
Jambo sana dada.
Unaweza tambulisha jina ya kwako na kazi ambayo unakuwa umefanya.
Kwa majina naitika mjina Sir Yvonne Buzalawa, niko mama msimamizi wa mama ndani ya kanisa letu la Jipya la Mitume ama Neo Apostoliki hapa Kitutu.
Unatoka kuhudhuria mkutano ambao ulikuwa inaongozwa na wanawake wa pasha habari wa tarafa ya Mwenga. Wewe kama vile mama ambao ulikuwa ndani ya mkutano, nini ambao ulisikia mnamo mazungumzo ambayo iliyozungumziwa humo ndani?
Ni mambo mengi ambayo walitutolea. Kwanza tuna moyo wa shukrani kwa mafundisho ambayo walituletea kufatana na kuharibisha mazingira, kukata miti ovyo ovyo, kutia dawa ndani ya mitoni, ile yote ni mambo ambayo inaharibisha mazingira.
Kwa hiyo wewe mama ambaye ulifaidia kupokea hiyo mafundisho, nini ambao utafanya kwa wale ambao wakufaidia kuweza kufika kwa kuhudhuria hii mkutano ya siku ya leo? Wewe kama vile mama ambaye uliye participate kwa hii mkutano wa leo, nini ambao utafanya kwa kusaidia wale wengine ambao hawakufika kuja kuhudhuria kwa hii mkutano?
Inabidi tu kufundisha na kuendelesha masensibilisation ndani ya makomunote zetu.
Asante sana.
Asante na wewe dada.
Kuongea na washiriki ambao walioshiriki mkutano ya siku ya leo, wapendwa watazamaji, na tunakuwa pamoja na mama yetu hapa, atakuwa amejitambulisha yeye mwenyewe kwa majina ya kwake. Mama, unaitwa nani?
Mimi naita Georgette Tela.
Georgette Itela.
Tela.
Tela, unakuwa mkaaji hapa Kitutu.
Niko mkaji hapa Kitutu.
Vizuri sana. Kwa hiyo basi tunatoka kuhudhuria ama tumetoka kunako mazungumzo ambao tulikuwa tumefundishwa kwa siku ya leo. Kwa hiyo ulifundishwa nini ama nini ambayo uliretenir ndani ya mkutano?
Ya, so. Bon, tulifundisha juu ya
Mazingira.
mazingira yetu, tuchunge mazingira yetu, tuchunge miti, tuchunge pori yetu, tuchunge mimea yetu ya asili.
Asante sana. Kwa hiyo unakuwa na neno gani ambao unaweza ukatolea kwa wale wamama ambao walikuwa wakiwafanyisha hiyo mafundisho, nikiwemo pia ndani?
Bon, bamama nyeba yakuya ku mafundisho tunapata leo ni ya maana sana. Ndio tuliona tu kama tunafanya makala, tunakata kuni, tunafanya mbao, njo mwisho kazi ya miti ile. Kumbi miti iko na kazi kubwa ndani ya mazingira yetu. Miti kuna kutusaidia kuikale fasi ya baridi, ingine kuna kutosha mbegu ya kukula mafrui, ingine biko nafano makazi mingi. Njo ba mamanye ba hapa bajue ke ifo tupate nguvu nye banye biko na mapori yabo, baende kwa bakubwa ya serikali, baende kulipa, baende babafundisha namuna bata concession yabo ya pori fike yabo, balipe mataxe kidogo, concession bana cadastre, concession inafika yabo. Kama mtu anakuwa kukata miti kupori yako nyosha cadastre enye letesha jua keko kujina yako pale, mutabebana naye.
Kwa hiyo wakaaji wa Kitutu na tarafa nzima yote ya Mwenga wanaweza ngojea nini kutoka kwako wewe kama vile mama ambaye ulio participe kwa hii mkutano ya siku ya leo, wanaweza ngojea nini kutoka kwako? Nini ambao utafanya utakapotoka hapa kwenye mkutano?
Bo kutoka hapa, kutoka angu hapa kumkutano kurujia kunyumba. Kwanza kwa tunashukuru Mungu sana. Tunashukuru Mungu na majifilete tuko nao hapa Kitutu, tunaona makutano inafanikia, batu banakuya bingi sana. Enye tulijua ke batakuwa kidogo, miungu anaturepondre, batu banakuya bingi sana. Na seremoni tunafanya inapita mzuri. Sisi tunashukuru na bamama yetu banatoka Kamituga kukuwa kutufundisha. Tulikuwa ndani ya ignorance. Tujue kama mazingira iko yetu, tujue kama miti iko na hali gani. Melo tunajua importance ya mama ndani ya territoire ya Mwenga. Tujue vile kitu gani mama atafanya jua kukinga mazingira yetu. Bonjo tunasema baba mamenye bayakuya hapa. Saba nasikia tena réunion igubie séminaire na mwana tunatoka fanya hapa hii.
Yuko mafundisho yenye tunapata hapa, kama uko wapi unasikia kuya mbio sikie, iko nasaidia jamaa na batoto bote na conseil vile tunapata conseil hapa juu ba jeune fille yetu biko na zalazala juu tuyabapatia ka conseil.
Je, mlifurahishwa na chakula ambao mliotumia kwa siku ya leo?
Mimi nafurahi sana, mimi nakula kindakinda, mimi nakula miogo, mimi nakula nyanya, mimi nakula sombe ya kafumba doke chakula ya asili na milili. Mimi nafurahi sana, Mungu awabariki, muendelea tu vile.
Asante sana. Jambo mama,
Jambo sana mama.
unaweza kujitambulisha mbele ya kamera ya kwetu?
Mimi naitika kwa jina la mama Jean Point Focal Shifiria wa Muzimu aweze Kingungu.
Tunasherehekea leo hii sikukuu ulimwenguni ya wamama wa vijijini, na sikukuu ya leo kama vile mlivyotoka ndani ya mafundisho, ilikuwa mafundisho ama imeongozwa na wanamemba ama muungano wa mama wapasha habari wa tarafa ya Mwenga. Kwa hiyo unakuwa unajisikia namna gani?
Hapa ninajisikia fiere sana. Ninafurahiwa na mafunzo walikuwa kufunza wa sisi wanamemba wa vijijini. Wamama wa vijijini wanashukuru na wanaendelea kuomba muendeleshe mafunzo, msishie hapo hapo.
Kwa hiyo wewe kama vile mama ambao unakuwa unasimamia sheferi yote ya Muzimu, nini ambao utafanya kuhusu mafundisho ambao mnatoka kupokea kwa siku ya leo?
Mimi nadhani tutaendelesha kwenda na kuhimiza wa mama na wa baba na watoto na wa vijana juu banapenda kwenda banakatakata mazingira ovyo ovyo. Tutaendelea kuwahimiza tuendeleshe kupanda miti. Mwenye anakata kuko kalitea ukata muti ninaota, kuko kalitea ukata muti na inakufa. Tuendeleshe kwenda tunapanda mazingira hata kumabiwanja kuparsele kwenye hakuna muti, nyumba inafaka mpepe inakuya na inaruka, lakini kwa hiyo kunazunguruka miti, nyumba inabaki yake inasimama imara. Tena ile miti inatuvutia na tupatia hewa. Ile miti, ile mazingira iko na faida mingi sana kwenye tuko.
Asante sana. Kwa hiyo unaweza kuwa na ombi gani ambao unaweza ukatoa kwa wale wote ambao watakuwa wanakutazama popote ulimwenguni, vile vile pia kwa wakuu viongozi ambao wanakuwa watafuata hii video ambao utakuwa tumepandisha?
Si tunaomba msaada, batusaidie, banaweza kuleta ile nani ya kupandisha kutuletea mambegu za miti, tuendeleshe kupanda mamiti na kuleta hata mambegu ya mabiakula juu chakula zetu pia za asili. Sa vile nyanya, machakula yetu mingi ya asili isharibika. Huku tena hatuna machakula ya asili. Ndio inasababisha tunakuwa na magonjwa mingi mingi. Juu ile miti, kuko ile miti, kuko madawa, kuko ya kuleta ile bilulu yenyewe tunastahili kula. Ile vitu yote na bilulu na machakula ya asili hatuna tena, na ile inatupunguzia. Hata kilima yeku kwetu hatujue tena kama pombo ni nini, kama kilimo ni nini. Makalange inakuwa mkukufa ovyo ovyo.
Asante sana mama.
Ndiyo.
Mama, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Delphine Mondo Manyumba.
Unafanya kazi gani hapa? Huko mkaji wa hapa Kitutu ama mko mkaji wa nje ya Kitutu?
Niko mkaji hapa Kitutu bana Kaponda Centre.
Unafanya kazi gani hapa Kitutu?
Hapa Kitutu nafanya tu kazi ya bulimaji.
Kazi ya bulimaji. Asante sana. Kwa hiyo tulikuwa sisi wote ndani ya mafundisho ambayo ilikuwa yanazungumziwa kwa siku ya leo. Nadhani ulisikia mengi. Kwa hiyo unaweza kaniambia nini ambao ulisikia kupitia mafundisho ya siku ya leo?
Nashukuru Mungu sana kwa mafundisho yote mnakia tupatia kwa siku ya leo. Nasikia mafundisho inasema juu ya wamama wanakia kutuhimiza juu ya mambo ya kila mtu kwenda kuamirisha mazingira kwa nyumba, kadiri ya kuimarisha mazingira msosiete, kadiri vile ya kukinga mazingira nafasi anapoketi.
Kwa hiyo kuhusu wale wa mama ambao waliojitahidi kwa kuya kufanya hiyo mafundisho ya siku ya leo, unakuwa unawaambia namna gani? Je, waendelee ama waitie hapo?
Asante mama, waendelee sana na mafundisho na tunawahimiza sana, tunapatia karibu kwetu.
Na kwa wale ambao hawakupata hiyo nafasi ama hiyo ile nani ya kuja kushuhudia kwa mkutano wa siku ya leo, unawaambia nini ama nini ambao utafanya kwa wale wengine hawakupata hiyo ile juhudi ya kuya kuhudhuria na wengine kwa siku ya leo?
Mama tafika kule kunyumba, taimiza watu, nitawafundisha nao kusudi muda mwingine wafike nao wakisikia mafundisho na tutembee sisi sote mulengo moja.
Na kupitia kwa kulinda mazingira na yote ambayo nakuwa ndani, utafanya nini wewe vile mama ambao ulisikia mafundisho ya leo?
Kwa kupitia mazingira na sasa vile mafundisho leo mimi napata, mimi nasikia nanijenga sana. Sikukuwa kata najua kama mwanamke naye anaweza kuwa na nguvu ya kutetea haki. Sikukuwa kata najua kama mwanamke anaweza kuwa na nguvu ya kutetea mazingira. Kwa hivi najua kama mwanamke iko na nguvu, iko na sauti ya kutafuta amani na usalama mazingira pale kwenye anaketi.
Kwa hiyo ombi gani ambao unaweza ukatoa kwa wale watu ambao watakuwa wanatutazama popote ulimwenguni, vile vile pia kwa wakuu viongozi, ili muweze kulinda vyema hiyo mazingira na yote ambayo inakuwa inaikaa ndani ya mazingira?
Kwa yote tutaenda kuishi dada, ile kwenda kutuzidisha mafundisho na ile na sisi tunaenda kusikia, tutaenda kuitumikisha na sisi pamoja, na mambo yote itapita kwa amani na usalama.
Asante.
Asante sana dada.
Majina naitwa?
Naitika kwa jina ya Lugolo wa Ngandu Jacqueline, mama Jare ya groupement Bakute.
Unatoka kuhudhuria ama sisi tunatoka kuhudhuria kunako mkutano ambao leo tuwasherehekea mkutano ya sikukuu ulimwenguni ya mama kijijini. Kwa hiyo wewe mama kijijini, wewe mama ambaye uliyesherehekea kuna mkutano wa siku ya leo, unajisikia namna gani?
Hapa niko na furaha sana. Tunafurahi sana na delegation yenye likuya kutufundisha shie ba mama vijijini, sababu hatukukuwa najua kwenye tuko. Hatukukuwa jua tukifanya hivi manake tunafanya kosa. Tuliona tu kila kitu yote manake kwa msheria shie ba mama vijijini. Hatukukuwa najiweza hata kitu mwana, hatukukuwa nafanya kitu moja. Tulikuwa nawaza kama ukifulia mumwamba na sabuni maana yake unatia mboleo mumwamba. Tulikuwa nawaza kama ukiangusha muti ya musela maana yake haufanye makosa, unavunja kuni. Kwa hiyo mafunzo yenyewe tunakia kupata sikukuu ya wamama vijijini, tunafurahi sana na tunalomba maendeleo ikuwe na tunalomba formation ziendelee, isichokee pale juu hatuyaelewa, na siku moya kufundishiwa siku moya iko njo kujua. Inalomba ba formateur bakuye batuforme tuelewe kila kitu nafasi yake juu atujue, na wafadhili watuunge mkono shie ba mama vijijini. Tulishaka achiliwa, ba mama vijijini wanaachiliwa kuvitu vengi. Ba mama banabakwa, ba mama banateswa, ba mama banaharibishiwa mazingira, bashinwa banachimba oro kiolela, shi hatuna sauti ya kusema. Ataka leso ya kuvala kukichwa ile masosiete haituachi yake, lakini tunaendelea kukua vijijini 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 mpaka mwisho na kuonelewa mpaka kwa mwisho. Lakini hao wafadhili wao walitutumia hii ujumbe ya kukia kutusaidia kutufunza, tunashukuru sana na wasichoke, watuunge mkono. Hata hii miti yenye tulishaharibisha mazingira ya kwetu, msheferi yetu wa Wamuzimu, mujikaze, mutufunze na mutuletee mbegu ya miti kwa gisi tutaweza kupanda tena miti. Makazi ya mikono hatuna, make wa mama vijijini na njo vijijini. Kumbi kwa sai tunaendelea na kushukuru na mupewe sifa na shukurani. Antuka wafadhili hawa wajumbe wewe mulitutumia, antuka tunafurahi sana shie ba mama sheferia wa Muzimu mu groupement Bakute. Kwa hiyo tunafurahi na tunaendelea kushukuru.
Je suis Immaculée Chakupewa, la coordinatrice de l'Association des femmes journalistes engagées pour la paix. Nous sommes présentement à Kitutu pour célébrer la journée mondiale de la femme rurale dans la chefferie de Wamuzimu, précisément à Kitutu comme chef-lieu de Wamuzimu. La journée devrait être célébrée le 15 octobre, mais partant de l'insécurité de notre pays, nous avons reporté ça pour le 20 octobre 2025. Nous venons de terminer cette journée avec une grande joie. Je suis très ravie, je suis très joyeuse d'avoir comment les mamans se sont présentées à cette activité. L'activité portait comme thème la conservation de la nature, la biodiversité et lutter contre le changement climatique avec l'appui de la femme rurale. Nous étions appuyés par notre partenaire Strong Roots Congo qui nous a appuyés financièrement pour que cette journée soit bien commémorée. Je dis merci beaucoup à toutes les femmes rurales Wamuzimu, des coins et recoins qui se sont présentés dans cette salle. Nous disons vraiment merci beaucoup et nous recommandons aux filles, aux femmes de mettre en pratique ce que nous avons étudié, ce qui concerne la conservation de la nature, de l'environnement et la biodiversité, même lutter contre le changement climatique. J'espère bien que toutes les femmes vont se sensibiliser à faire de planter pour que chaque famille puisse planter un arbre fruitier et même un arbre médicinal pour lutter contre le changement climatique et de lutter contre le reboisement, car le changement climatique se manifeste souvent par la déforestation qui se trouve dans notre territoire de Mwenga et même dans la chefferie de Wamuzimu. Et comme nous venons de suivre ce thème aujourd'hui, j'espère bien que chaque femme qui a participé à cette séance va sensibiliser dans son foyer, dans son quartier, dans son avenir et même dans sa famille comment protéger l'environnement, surtout le plan pour lutter contre le changement climatique, la biodiversité et avoir une forêt communautaire qui va nous servir demain et va aussi servir nos enfants afin que l'avenir soit bien sur tout le plan dans l'environnement. J'ai dit et je vous remercie.
Tunatoa shukurani wapendwa watazamaji wa Elila TV kwa kutumia muda wenu kwa kuweza kufuata yale yote ambayo yaliyozungumziwa kwa siku hii ya leo. Mnafuata mafundisho mengi ambayo ilikuwa ikiletwa ama ikitolewa na wamama wapasha habari wa tarafa ya Mwenga. Kwa hiyo mmeshasikia mengi, mlisikia mazungumzo kuhusu namna gani mtu anaweza kafanya, watu wanaweza kafanya pori ya kijamii. Vile vile pia mmeweza kusikia mazungumzo kuhusu ulinzi wa mazingira na viumbe vyote ambavyo vinakuwa vikiishi pembezoni mwa mazingira ama ndani ya mazingira. Vile vile pia mliweza kufuata mafundisho kupitia mabadiliko ya hali ama ya hewa. Mlisikia mambo mengi ambayo iliyoletwa na wahimizaji ama watu ambao walikuwa wakipana hiyo mafundisho. Vile vile pia mliweza pia kusikia maneno ambao ama marekomandasio zenyewe wa participa bamama ambao walishirikia walihudhuria kwa mkutano wa leo waliweza kuwalomba nini kama watazamaji wetu. Wamama wengi walisema kama wanawaka na ile nia ya kufanya hiyo ulinzi wa mazingira na wanapungukiwa vitu vidogo vidogo. Wanaweza kupenda kwa wale ambao wanaweza kapendelea kwa kuendelesha mazingira ama kwa kuendelesha hiyo vitu ambayo kutia vitu ambayo inakuwa hai ndani ya tarafa yetu ya Mwenga, ni vizuri kuwajia na misaada kama mbegu za kupanda hiyo miti. Vile vile pia wanakuwa nasema wanakuwa wanaweza hitaji kupata mbegu ya samaki vile vile na mbegu ya mimea mbalimbali. Mmeshasikia mengi. Wamama walifurahishwa na hii journée yao ya siku ya leo, kwani tulikuwa tunasherehekea journée ya mama ama sikukuu ya wamama wa kijijini, na leo tulisherehekea leo tariki 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2025. Kwa hiyo wapendwa watazamaji, sina mengi tena ya kuwajia, mmeshasikia mengi katika kipindi hiki, na nilikuwa Elizabeth Mazambi ambaye nilikuwa nikiendesha pia kipindi, nilikuwa mmoja wapo kwa wale ambao walikuwa wakiongoza mkutano wa siku ya leo. Vile vile pia nilikuwa mbele ya kamera na kamera ilikuwa imeshikiliwa naye mwenzetu Johnson ambaye alikuwa ametupeleka anatusaidia kwa kuweza kuonesha maimaji ambayo mnakuwa mnaangalia kwa sasa kama na hizi. Asante sana.